Tuko hapa, hatuondoki leo mpaka kieleweke. Mawili tu sisi, kieleweke.
Sisi tuko hapa kotini leo, tumekuja tukijua tunakuja sikiza kesi na tunashangaa kuwa tunaambiwa mpaka saa 9. Okay, ni sawa, ni mpaka saa 9, lakini haki ya huu mama tangu hii kesi ianze mpaka dakika hii ya leo, document kila kitu kiko cha kuonesha kuwa huu mama lazima apate haki yake. Kwa nini koti inatupeleka huku na huku? Kwani hii ni kesi gani ambayo haiwezi kusimamiwa? Mimi kama mama, ombi langu moja kwa moja direct, na sitachoka kusema, nalipeleka kwa Mheshimiwa President Ruto. Wewe ni rais wetu wa taifa, wewe ndio baba yetu, wewe ndio kila kitu chetu. Tumesimama, tumepanga foleni kwa kiu, tumepanga foleni kwa jua, tukakupatia hii kura. Leo haki ya mama iko wapi? Leo haki ya huyu mama iko wapi? Tunataka haki ya huyu mama ipatikane. Kama ni saa 9, saa 9 si mbali, hata kesho si mbali, tutasubiri ili huyu mama apate haki yake. Kwa nini vitu vingine kama ingelikuwa ni kesi zenu wenyewe binafsi mungezipeleka kwa usawa na zingesimamiwa na zikaisha. Leo hii huyu mama mbona mnamdhalilisha? Mama wa Kiislamu kila saa anakuja, kila saa anakuja anarudi. Kwa nini haifuatiliwi na haki? Sisi tu hii jambo mimi nataka president, wewe mwenyewe usimame, vuta simu yako, uliza ni nini na delay kwa hii kesi. Uliza ni nini na hii delay kwa hii kesi. Tumechoka sisi kama kina mama na hatuwezi kumwachilia mkono mama, tuko na yeye mpaka kieleweke. Saa 9 si mbali, saa 9 si mbali. Haki kwa mama.
Haki.
Kwa majina naitwa Shamim Mohamed Hassan, mkazi wa Shimanzi na ni mtetezi wa watoto pia vile vile na kina mama kama CHP. Ninaongea hapa kama CHP.
Nurjeizan power!
Power!
Nurjeizan power!
Power!
Nurjeizan power!
Power!
Kwa majina mimi naitwa Steven Msechu na ni mmoja katika hizi harakati ambayo tumekuwa toka mwanzo na tumesikia na tunajua ni takriban miaka 12 hii kesi inafuatiliziwa. Letu ni ombi tu kwa judiciary iweze kupeleka huu mkondo kisawasawa, maanake matarajio yetu makubwa leo ilikuwa ni kwamba alikuwa tuna finish kumalo kama vile wanavyosema vijana, ilikuwa tunamaliza. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba tunaambiwa kwamba imesongezwa mpaka pale saa 9, na sisi tunajua ikifika tu saa 9 huwa masaa yameisha. Kwa hivyo hii ni kama mchezo tunachezewa. Sisi tunaomba judiciary, Martha Koome, tunaomba presidency pamoja na wabunge, ili tunalipeleka kwa wabunge wanawake. Tafadhali hebu angalieni, mara kwa mara tunalia, hebu angalieni hili jambo, manake pale itakapofika sasa tutachukua mkondo mwingine, tutachukua ule mkondo wa kila siku, tutakuwa tunaingia barabarani kila siku, itakuwa tunalilia hii haki. Kwa hivyo tusifikishe hapo, manake sisi tuna shughuli zetu, lakini ikibidi namna hiyo itabidi sote itakuwa tunaleta havoc, tunasumbua sumbua wakati wote mpaka haki ije. Kwa hivyo tunaomba haki ya Mama Nur.
Kwa majina naitwa Hadija Show, na leo tumejitolea sisi sote kama kina mama kumsimamia mama mwenzetu kwa unyonge unaotendeka, na tunaomba serikali iangalie hili jambo. Tafadhali tunawaomba na tunawasihi sana serikali, kama ambavyo mnatetea wanyonge, na hili jambo la huyu Mama Nuru mumtetee na msimame naye. Sina mengi, ni haya.
Kwa majina najulikana kama Abu Muhsin, ni kiongozi katika haya mambo. Naam, nakuta kuwa bado twachezewa ile game of chess hapa. Miaka 14 tangu hii kesi isimame, mama anachezewa ping pong. So mimi nasema mahakama isimame na mama, kwa sababu kuna a lot of things are going on. Ma lawyers wanakuwa compromise, watu wanakuwa compromise ili kurusha rusha hii kesi ya huyu mama isipate nafasi ya kusikizwa. So hii ni dhulma kwa huyu mama na inamcost na inamgharimu vitu vingi sana, kwa sababu kimaisha yeye mwenyewe pia amedhalilika, kwa sababu hana raha tokamana kuwa hizi kesi za mpush year in year out. It's been since 2011 hii kesi iko mpaka hivi leo. So mimi naomba mahakama zaidi, naomba mahakama na pia kiongozi wetu President Ruto ajitolee kusimamia hii kesi binafsi, aitaje CJ Martha Koome, twaomba Martha Koome, uje usimame na huyu mama kwa sababu hii dhulma imekithiri, miaka nenda miaka rudi. Wamama leo wamejitolea bila kupewa fea, bila kupewa chochote, wamekuja kwa hamu zao na lili jambo. So mi naomba zaidi mahakama itusikize kesi yetu leo, sio kuturusha rusha kila siku kama hii game ambayo inaendelea. So kwa haya machache, ndugu zanguni, nataka justice for Noor Jeizan. Noor Jeizan power! Power! Noor Jeizan power! Power! Thank you very much.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.